العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. Wazee wangu watukufu, sada shuyukh alulama, nilikuwa najaribu kufanya tathmini katika hafla yetu hii tuliyohudhuria, nikapata asilimia 85 walioipamba na kuinogesha hafla hii ni akina mama kule majumbani. Na huu ni mfano mmoja mdogo, lakini kuna mifano mingi hapa. Sheikh Izzuddin asingekuwa na furaha isipokuwa kule nyumbani transformer imetoa furaha. Msingekuja wasafi kama hivi isipokuwa mmeshughulikiwa vizuri kule nyumbani. Asiye na mke ana mama, asiye na mama ana dada anayemtizama. Alhasil, akina mama kule majumbani wameipamba majalisi ya Bwana Mtume Muhammad. Wanawake ambao Uislamu na Bwana Mtume Muhammad wamemweka pahala pake panapostahiki. Mwanamke ambaye alikuwa akidharauliwa na bado katika ulimwengu huu kuna wengi wanaomdharau na kumfanya mnyonge mwanamke. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtukuza na kumweka katika cheo chake Mtume, si pale alipoulizwa tu man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulallahi faqala ummuk, qila thumma man qala ummuk, qila thumma man qala ummuk, qila thumma man qala abuk. Kama ni mashindano, mwanamke ameondoka na gold medal, ameondoka na silver, ameondoka na bronze medal, na baba ameambiwa clap for him, basi akapewa na maua. Zile imtiyaz jayidun jidda na jayid zote amezichukua yeye. Kuna daraja kubwa zaidi ya hiyo, lakini mwanamke ni mtu mkubwa. Inatosha kwamba sisi sote hapa tumezaliwa na mwanamke, lakini yule mwenye kumfanya mwanamke hana maana huwa hana maana yeye. Yule mmoja alosema mwanamke ni kama kiatu bwana, kikikubana unavua unavaa kingine. Akatokea mwenye kumjibu akamwambia, naam, almar'atu kalhidhai liman yara nafsahu qadaman, mwanamke ni kama kiatu kweli, kama we unajiona kama mguu au unyayo. Walakin almar'ata tajan liman yara nafsahu malikan, mwanamke ni kama taji katika kichwa cha mfalme. Ukijiona wewe una hadhi ya kuwa mfalme, basi amira wako na malkia wako ni mwanamke. Yajibu an taisha muazzazatan mukarrama. Yule bwana aliyeona kundi la wanawake likamfitinisha, akatoa maneno akasema, nisaun inna nisaa shayatinun khuliqna lana, wanawake ni mashetani, Mungu amewaumba kuleta hapa duniani kutusawaza sisi. A'udhu billahi min sharri shayatina, na mimi namwomba Mungu aniepushe na shari zao. Mmoja katika wale wanawake akarudi nyuma kumjibu akamwambia, bali nisau rayahinun khuliqna lakum wa kullukum yashtahi shumma rayahina, Bali wanawake ni yasmini na marehani inayonukia, na wanaume nyote mnatamani angalau kubusu merehani ile na kuwa nao. Ma akramahunna illa karimun wama ahanahunna illa laimun. Anayemkirimu mwanamke ndio mwenye sifa ya karam. Limbukeni ni wale wanaowadhalilisha wanawake, tusiingie huko. Lakini ndugu zangu, akrama alislamu almar'ata, huyu mwanamke Uislamu umemkirimu walidatan, alipokuwa ni mtoto mdogo akiteseka na kuzikwa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan fahuwa kadhim. Zamani ilikuwa hata kusikia mtu kwamba umepata mtoto wa kike ilikuwa ni mtihani mkubwa, akiepuka katika majumba na kukaa mbali, kuona aibu kwamba amepatikana kiumbe huyu. Fa akramaha alislamu, Uislamu kamkirimu, kasema wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Fajaa alislamu wa akramaha thaniyatan kaunuha bintan, vile alivyokuwa kibinti sasa kimeshanyanyuka. Uislamu ukaja tena ukamwandama, sema man ala jariyataini hatta tablugha sirna lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, atakayewalea binti wawili wa kike mpaka wakabaleghe takuwa ndo hijabu yake ya moto siku ya Kiyama. Akaja tena Uislamu ukamkirimu akiwa mwanamke, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli fasaidu man saida fi baitihi wala yastati'u ahadun min man fil ardi an yushqiyahu. Mtu mwenye furaha ni atakayefurahi nyumbani kwanza. Ukiona nyumbani hakuna furaha, hakuna wa kukupa tena furaha kama nyumbani hayupo. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mastafada al-abdu al-mu'min ba'da taqwa Allahi min zawjatin salihatin idha nadhara ilayha sarrathu wa idha amaraha ata'athu wa idha ghaba anha hafidhathu fi maliha wa fi nafsihi. Baada ya taqwa na ucha Mungu hakuna kheri kama kumpata mke bora. Sasa majumbani sijui kama tuna wake bora au tuna bora wake tu. Mwingine alikuwa anasema sema mara nyingi, bwana waifu waifu waifu, mbona wewe usemi kitu kuhusu waifu? Akasema mimi nina naifu wala sina waifu. Sijui kama mimi na wewe tuna waifu au tuna naifu, lakini kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, mwanamke ni kiumbe bora ambaye anasema mwenye kumkirimu huyo amekirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu ni lazima tuwafundishe kwamba hawa ni watu wa kuhurumiwa, na miongoni mwa maneno yake kila pahali, hija yake ya kuaga Bwana Mtume, istausu binnisai khairan, istausu ayatlubu alwasiyata min ba'dikum ba'da, yani tafuteni nasaha. Ukiona mtu ana mke wewe hujaoa, istausu binnisai khairan, nenda kamuulize siasa ya kukaa na mke ni vipi, usidandie gari. Kuna bwana mmoja alimuuliza rafiki yake, mbona unawahi sana we salatul fajri? Akamwambia mimi nina wake wawili. Hakutubiri sherhe ya ile hadithi, akaondoka akaenda kaoa mke wa pili. Ndani ya wiki moja akawa analala msikitini. Akiamka alfajiri anamuona yule mwenzake yule anayewahi alfajiri, ah, kumbe umewahi? Mimi nimelala humu ndani. Kwa nini? Anasema baada ya kuoa tu mimi hakulaliki kule, inabidi nalala msikitini, nalala msikitini nitakosa salatu alfajiri. Baada ya kuoa mke wa pili. Mke wa pili sio kujiolea tu, uende na kanuni zake. Anasema mke wa kwanza akali, mke wa pili afadhali, mke wa tatu hatari, mke wa nne safari hiyo. Tuwafundishe watoto na watoto wa kike maisha ya ndoa. Ndio maana ukiingia katika vitabu vya fiqh kuna huququ zawjia, kuna huququ zawjia, kila mmoja ana haki zake, kisha kuna huquq mushtaraka baina al-ithnain. Zile zote alizozizungumza Mtume katika haki na kuwaelekeza watu maisha yao, ni muhimu watoto wetu wajue mapema. Hawa wazee wetu hawa wamekaa na bibi zetu na mama zetu mpaka wanafanana sura, jinsi walivyovumiliana.
Miaka 40 ndoa, unadhani hakuna migogoro? Lakini walisomeshwa vizuri na walimu wao na wazee wao. Lakini sasa taksiri iliyokuwepo, ile mikoba yao hawatupi sisi. Sisi tumeshughulishwa na mitandawazi na mitandao. Hata bwana mmoja alisema, nilikuwa nikisikia Imam Abu Hanifa kaswali miaka 40 alfajiri kwa udhu wa Isha, nilikuwa siamini, lakini nilipokuja Facebook na mitandao naamini mara alfu, kwa sababu unaweza ukakaa umekesha kuanzia baada salati alfajri na kisimu hicho mpaka kunaadhiniwa as-salatu khairu minan naum, hujabanduka katika mtandao. Wenzetu mapenzi yao yalikuwa katika hayo, sisi imekuwa katika haya. Na hapa ndipo tunapoharibikiwa. Watoto wetu wanachagua wachumba humo, wanaolewa humo, na ndoa zinafungishwa humo humo, na kuna mashekhe special wa mitandaoni, na mambo kama hayo yamehamia sasa mpaka kwenye fatwa za kisheria. Kila kitu chake mtu anapekua kule anapata jibu, anakuja kuzozana na watu huku. Imekuwa balaa. Ikhwata al-imani wal-Islam, japo leo hakuna kafyu, lakini si vyema tukawaweka sana hapa. Mimi najua kuna visa za watu wengine zina expire baada salati al-isha mubashara. Sheikh amenifahamu vizuri, ndio maana amesema tayib. Lakini Sheikh Izzuddin amesema kweli, imetutosha tu ile madhi ya Bwana Mtume Muhammad tuliyoisikia hapa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatupenda sisi, ndio maana kila wakati anasema nafsi ishtaqat ila ahbabi, natamani ningewaona wapenzi wangu. Qila waman ahbabuka ya Rasulallah, awalasna ahbabak, sisi si wapenzi wako ya Rasulallah. Antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Ahbabi man yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, vipenzi vyangu watakuja huko baadaye wataniamini bila kuniona. Yawaddu ahduhum law anfaqa mil'a al-ardi dhahaban liyarani, mtu haoni tabu kuijaza dunia dhahabu, thamani yake yamuone Mtume tu sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tusimbadilishie mapenzi kwa mapenzi Bwana Mtume? Kama alivyotupenda na yeye tumpende. Haya, tumpendeni. Haya wetu nabii, haya tumpendeni. Haya wetu nabii, hayazuiliki nyoyoni, mahaba yake amini. Haya tumpendeni. Haya wetu nabii, ametujilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuilia Bwana, ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri, ametuathiri, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.